To Tukuza. We have our guest on My Testimony right here, and we are talking about rest. Matthew chapter 11, verse 28. That's our topic of the day, rather our theme verse of the day. And we'll be getting to read that a bit later on. Lakini ndugu yangu, karibu sana.
Asante sana.
Ni furaha kuwa pamoja nawe. Uko mzima?
Hata mimi nimefurahi. Niko mzima kabisa.
Ehe.
Yes.
Haya basi tuambie jina ni nani?
Yeah, kwa majina kamili naitwa Philip Kigusile Mulenda.
Philip Kigusile Mulenda.
Kigusile Mulenda. Yeah.
Originally umetoka wapi?
Yeah, nimetoka DRC Congo.
Aha, DRC Congo.
Yeah. Ndiyo.
Karibu sana ndugu yangu. Leo tunazungumza kuhusu kufikia mahala katika maisha ambapo unasema ni Mungu tu.
Asante sana. Ndiyo.
Mimi siwezi, kwa vita vyangu mimi siwezi.
Ni Mungu. Ndiyo.
Tueleze mambo yako ama masaibu yako yalianzia wapi katika maisha?
Okay, kwanza acha niseme mimi ni mtu ambaye nimezaliwa katika familia ya Kikristo.
Aha.
Baba yangu ni pastor.
Okay.
So nilikomalia kanisani na nilikuwa nikiimba kanisani. Nilianza kuimba nikiwa na age ya miaka 8.
Okay.
Nilianza kuimba kanisani na nilikuwa mwimbaji kabisa mzuri sana katika hali ya kuimbia Mungu.
Ulikuwa unacheza vyombo ama ulikuwa kuimba tu?
No, nilikuwa tu mwimbaji tu. Yeah.
Aha.
So katika hiyo hali ya kuimbia Mungu ilifika wakati nilikuwa mtu mzima na siasa siasa za makanisa zikaanza kuingia ingia pale.
Mhm.
Nikaanguka. Nikaingia katika hali ya kidunia na nikaanza kufanya secular music.
Miaka mingapi sasa?
Ya kisekula.
Yaani ukiwa na miaka ngapi sasa ndio uliingia kufanya secular music?
Okay, nilikuwa na 25 years.
Kwa hivyo kutoka 8 years mpaka 25 ulikuwa unafanya gospel music kanisani.
Yeah, nilikuwa nafanya gospel kanisani.
Muziki wa kurekodi ama kanisani tu unaimba?
Kanisani tu, sikuwahi kurekodi.
Aha. Na unasema kuna jambo lilikufanya ukaenda kufanya secular music.
Ya, kuna jambo ambalo lilinifanya kwa sababu unajua hizo makanisa za masiasa siasa sometimes huwa sio nzuri sana na zinatuma watu wengi wanaingia katika ufalme wa shetani kwa sababu huwezi jua imani ya mtu jinsi iko.
Mhm. Mhm.
Wakati unapiganisha piganisha mwenzio vita, waweza ukawa sababu ya anguko lake. Yeah, wakati mwingine inakuwaga vile. So kuna siasa zilitokea katika kwaya, wakawa wametenga ndugu yangu mkubwa ambaye yeye ndo alikuwa amenifanya nipende sana mambo ya kuimba ya gospel.
Ukaona Wakristo wako aje?
Yeah, baada ya kumtoa yeye wakaanza, ikawa sasa katika kikundi wanakuwa wanasema ati jambo likitendeka katika kanisa ama katika kikundi cha kwaya wananiambia hata wewe utafuata ndugu yako.
Aha.
So siku moja nilitokea tu nikawaambia, kila siku mnaniambia nitafuata ndugu yangu, sitasubiri wakati wenu nyinyi mnipush.
Mm.
So mimi nafuata ndugu yangu. So na nikakaa tu nyumbani.
Wow.
Na wakati nilikaa nyumbani sikuchukua muda mrefu sana kwa sababu ile kitu ilikuwa ndani yangu ya uimbaji ilikuwa
Mhm. Bado ina.
Inabubujika.
inataka nitumie tu. Sasa katika hiyo hali shetani naye akanilemea kabisa.
Aha. Okay.
Yeah.
Shikilia pale tu tumeanza Mulenda. Wacha muite Mulenda, sio?
Ndio.
Atakuwa anatueleza alipoingia katika secular music ni mambo gani yalibadilika na alianza kufanya mambo gani. He'll be telling us that when we come back. We are taking a short commercial break, so don't go away. But karibu sana, we are on My Testimony. We are with our brother Mulenda.
Yes.
Papa Mulenda.
Yes. Unajua hata nikimsikiza
Karibu.
Asante sana.
ninasikia
Unasikia
nilikuwa nimeokoka, nimelelewa kanisa.
kanisa. Kanisa ya Bwana.
Ndio.
Nyinyi ni watu wabaya. Karibu sana ndugu yangu.
And
Kwa hivyo umewacha sasa gospel music, umeingia kufanya mziki wa kidunia.
Asante sana. Ndio. Kidunia kabisa.
Tueleze yalitokea vipi baada ya pale?
Yeah, wakati nilianza sasa kufanya secular niliingia kwa bendi moja ilikuwa inaitwa Nouvelle Alliance. Hii inamaanisha New Alliance.
Ehe.
So wakati niliingia hiyo, juu hao watu nilikuwa kama vile walikuwa yani wananitarget, ni kama walikuwa wananitamani mbaya sana.
Aha.
Juu wakati niliingia katika bendi yao walinipokea vizuri sana.
Okay.
So nikajisikia kabisa sasa star.
Uko sawa.
Unaelewa sasa vile shetani anadanganyaka.
Ehe. Mhm.
Nikaanza kuona sasa mimi ni star. Vile watu walinipokea, wakaanza kunishughulikia hapa na pale. So ikafika wakati tunaanza sasa ma competition za mabandi hii na hii, mnapaswa mfanye competition. Hapo ndio sasa nilijua kumbe secular inakuwa pia na mambo yake sasa.
Ehe.
Hapo ndio tulianzaka sasa kwenda kwa waganga.
Mhm.
Mnaenda mnatafuta sasa madawa sasa. Si unajua ni competition, kila mtu anataka yeye ndo aonekane jinsi ya ako mbele ya wengine.
Yes.
So wakati mwingine mnaenda kwa waganga mnaweza kujikuta Kwenye munaenda ndio kwenye wengine pia wanaenda. So mnachangia mganga.
Munapatana.
Yeah.
Ehe.
So mganga anaweza kuambia sema mtachukua hii mtaenda mtazika kwa ile hall, kwa mlango ya hall hivi na hivi. Huyo usiku munaenda unakuta si nyinyi peke yenu, ile kikundi kingine nao pia wako na mambo yao wanaenda kufanya kwa hiyo hall. So ikakuwa so ilikuwa vitu zingine sasa, wakati mwingine sasa unaweza, lakini sasa inakuwa kama vile mtu uko katika giza, huwezi ukaelewa kama ni kudanganywa, kwa sababu ukweli ni kwamba tulikuwa tunaamini ya kwamba hiyo ndo kila kitu, ya hiyo ndo inawezesha tunaweza shinda, kama tutashinda itakuwa juu ya hiyo.
Kwa hivyo nani atashinda, mganga na mudanganya bana? Aha. Kitu itawasaidia. Tueleze kisa kimoja mlipokuwa mnaenda kwa waganga cha kustaajabisha sana ambacho ulikumbana nacho.
Kwanza kama mimi kuna wakati mimi mwenyewe bila band nilienda peke yangu kwa mganga.
Aha.
And nilishawahi meza kitu inatoshana muti iko inatoshana na hivi bila maji, na maji kama dawa vile unaweza kumeza painkiller unaweka hapa kitu ya hivi na unaweka kwa mdomo na inaingia.
Ulimeza kabla ama mganga ndo alikupatia?
Alinipatia, so akaniambia sasa hii ndo power. So hii yes, tafuta ya kimuziki.
Katika mziki tu, si ndio?
Sasa nakwambia hii ukisimama pale mbele hakuna mtu atakuona.
Kwa hivyo akakupatia mti
Akanipatia, akaniambia chukua maji meza, nikaweka maji alafu nikakitandika.
ukiwa pale pale,
Kwanza ya kuingia hapa ilikuwa noma, lakini maji nilishuka hapa hivi. Ikateremuka kabisa kama vile imewekwa, ikaingia ndani.
ilifika kwa tumbo, ulisikia vipi?
Ikafika, yani siku niliona tu imepita tu. Jinsi ilienda huko kwingine sikuelewa kuliendaje. So nikakuwa katika hizo hali za kubelieve kama hakuna mtu anaweza nifikia kwa sababu niko na ile kitu ambayo nimemeza, niko na power fulani.
Aha.
Ndo hiyo kitu sasa, hiyo hali ya ushirikina ikaingia ndani yangu sasa, ambapo nilikuwa sasa every concert yenye tunaweza fanya lazima niende kwanza niongeze kwanza nini kidogo, nguvu kidogo.
Lazima nguvu. Yes.
So nikaanza enda mpaka nilifikia mwisho kabisa. Kuna wakati nilitaka kwenda kuzimu. Nilitaka kwenda kuzimu. But kama Mungu hajapenda, unajua mtu kama uko na muri wa Mungu pia kuna levels zenye shetani hawezi kupitia kwa mipaka fulani.
Kweli.
Kwa sababu nilikuwa usiku fulani, hawa jamaa walikuwa mabrothers wawili.
Kweli.
So kuna siku mdogo alipashwa kwenda kuongeza power yao kuzimu, na alikuwa tayari ameshaniambia aseme, unajua sasa Kigusile, nataka sasa nikupatie power yenye haitakuwa tena nini. Hakuna vile mtu anaweza tena kuichezea hapa ulimwenguni.
Kuicheza yani ya mwisho kabisa.
Ya mwisho kabisa iliyo kote kwenye utaenda sasa ni hivyo hivyo.
Ndio hivyo.
Sasa nikasema basi hiyo ndio tuende, kwa sababu mimi nilikuwa nisha believe naweza fanya kitu yote kwa ajili ya music. So tukaanza na yeye safari. Wakati tulikuwa tunaanza na yeye safari, kumbe ule mkubwa yake alielewa, alijua kama anataka kunipeleka. So tulimwacha kwa nyumba, lakini kitu ilinishangaza sana. Tulipokuwa katika kwenda, tulimkuta yule jamaa yuko mbele anakuja. Akatustopisha, akauliza ndugu yake, wewe unapeleka huyu kijana wapi?
Wapi? Aha.
Mtoto wa wenyewe. Akamwambia, oh no, unajua tu ananisindikiza hapa. Akamwambia, msikiza, mimi ndio nilikufundisha hii kazi. So hii mambo unataka kufanya, unataka kuangamiza huyu kijana.
Mbona unataka kumwangamiza?
Kwa level yake na akili zake vile zilivyo, bado hajaandaliwa kufanya kitu kama hiyo, na unataka kumpeleka. Hebu rudia. Tukarudia na yeye.
Ah, ikakusaidia.
Ndugu yake akaenda. Kuanzia hapo ndio niliacha kwenda, hapo ndio ilinisaidia kutokwenda kuzimu. Lakini pamoja na hayo tulikuwa tunaenda mchana kutwa wa manane. Yaani mchana, hapana usiku wa manane, mchana kutwa masaa 7 saa 6 mnawasha mishumaa mchana huko unatembea, mtu amevaa kanzu ya white na unaenda tu.
Usiku wa manane. Saa 6.
Mko mnatembea, mnaenda kwa makaburi, mnaenda kufanya ma prayers. Kwa mitoni, unaona, mnaenda mnafanya ma prayers, mabahari, vitu kama hizo.
Baharini.
So hiyo hali
Lake Kivu, Lake Kivu watu walikuwa wanaenda kule sana.
yeah, but kwetu hakuna Kivu, kwetu hakuna Lake Kivu, kwetu sisi tuko watu wa East, niko wa East, niko karibu ya Tanzania.
Aha.
Kwa hiyo sisi tuko watu wa Lake Tanganyika.
Aha. Aha.
Yeah. So tulikuwa tunaenda kwa hizo zote katika hiyo hali ya kutafuta tafuta mapawa.
Okay.
Lakini sasa kuna wakati nilianza kuona unaweza pawa kitu fulani, instruction fulani, unaambiwa utafanya hivi na hivi. Unasahau.
Unaona sasa wakati nilianza kuona akili saa ingine ilikuwa inakuja utu ule wa kabisa wa kimungu unanikujia. Naona sema hizi power pia saa ingine hazifanyi. Kuna kitu Mungu aliweka ndani yangu tu ndio kinafanya. Kwa sababu nikisahau kufanya vile still tunaweza enda kwa concert na unafanya, unaona watu wanashabikia mbaya.
Na ufanye vizuri.
Saa ingine unatoka na hela kuzidi hata vile ulikuwa ile kuzidi hata ile siku ambayo ulikuwa umepaka. Sasa wakati mwingine nasema mbona hii naweza fanya hata bila dawa.
Najiuliza. Yes.
Siku mbili tatu nasema hata ama hii dawa hii ndio imechoka, inabidi kwanza nitafute sasa ingine kwanza.
Utulie kidogo. Nzito zaidi.
Kwa sababu hii
Kuna siku moja ambayo sasa umeenda kwenye concert. Tueleze kuhusu hiyo siku ambayo huu kaka alikuwa amepanda kurekebisha taa.
Yeah, sasa hiyo hapa ilikuwa sasa ni hizi kazi nilikuwa nafanya hapa Kenya. Wakati nilianza kuona hii music ya kila siku kwa club hainifaidishi vile sana. So mimi huwa tunafanya biashara na mke wangu kwa nyumba, tunakuwa na biashara zetu tunafanyaka za kifamilia. Sasa tulikuwa na hii production yetu, tulikuwa tuna promote wasanii wa local, na tulikuwa tumeshafika kwa level ya kwanza kuleta ma international artist pia kuwa promote. So tulikuwa na show hapa Mombasa Road 2 hapa karibu na ofisi ya Standard, mahali inaitwa Igloos, usiku. Nilikuwa na show ilikuwa inaitwa Mashemeji Night. Tulikuwa na David Baraza na sijui kama kati ya Otieno Aloka Madanji hapo.
Hii ni Gor Mahia na FC, eh?
Yeah. Hiyo sasa ilikuwa inaitwa Mashemeji Night.
Yes.
So tulikuwa pale mlangoni mahali niko nakatisha ticket. Sasa ile light ya pale kwa mlango haikukuwa inaonekana, haikukuwa kwa position ya mzuri, ilikuwa kama ilikuwa nyuma ya ile bana.
Clear vizuri.
So ilibidi ikuwe mbele ili bana ikuwe inasomeka vizuri. So jamaa ule mwenye anafanya kazi kwa hiyo club akakuja ili aende atengeneze ile nani, ile taa vizuri.
Taa.
Akapanda na ile taa iko na waka. Sasa mimi nilikuwa distance, sikuwa hata karibu. Nilikuwa distance kabisa, niko naongea na mabouncers, niko nawaelekeza vile tutafanya kazi, nawaambia hivi na hivi. Kumbe jamaa alishapanda kule juu, alipigwa na stima, mtu alikuja vile ndege inaendaga kwa airport. Kwa mguu yangu, nikaanguka chini. Wakati nilianguka nikapoteza fahamu. Nikapoteza fahamu, nikakaa hapo, baadaye nikaanza kuona akili inaanza kurudi kwa umbali, nasikia watu wanaongea, nasikia mtu anasema nilijua tu hapa kutafanyika kitu. Lakini sikujua ni nani, lakini sikia kelele kelele, na nikasikia mtu mwingine anasema mtu oh, mumunyanyue, like, mumunyanyue vile yuko, hakuna kitu anaweza hawezi weza, unajua ameangukiwa vibaya sana, mumunyanyue. Akakuja akaninyanyua akaniweka karibu ya meza pale mlangoni. Nikaona jasho imenitiririka, akili kabisa haijatulia vizuri sana. Nikamwambia mnipeleke kwa ile room ambao watu wanachenchia manguo madancers. Nikaenda kule nikakaa. Then baada ya dakika kadhaa nikasikia maumivu kiasi hapa hivi kwa goti ya.
Kwenye magoti. Okay.
Nilikuwa nimevaa jeans.
Shikilia pale.
Yes.
Tunarudi baada ya muda sio mrefu na tutataka kujua, is this the beginning of his trouble ama ilikuwaje, na baada ya kusikia maumivu mambo yalikwenda namna gani? Kwa hivyo usiende mbali, tunarudi na short while. Kwa hivyo umepigwa, mtu amepigwa na shoka, amekuja amekuangukia, umepelekwa kule nyuma, ukaanza kusikia maumivu kwenye magoti.
Ndio. Ndio.
Aha.
So wakati nilitaka niinue tu jeans, nikapandisha tu hivi. Na sikuangalia, nilishika tu hivi, nikasikia sasa ule mtu alikuwa kando yangu ndo akaniambia, Kigusile umevunjika. Oh. Umevunjika? Nikaangalia kweli hii kitu, hii mfupa ya hapa imepanda hapa hivi kabisa na imefura hivi, hata jeans sasa vile nilipandisha kitambo nirudi hivi haikurudaka tena. So ilibidi ilikatwa, ndio ilikatwa sasa. Alafu nikaanza procedure sasa ya kutafuta matibabu. Hiyo mambo ya kutafuta matibabu ndio ilikuwa sasa mbala sasa. Mguu pona, mguu ikakataa kupona. Nikaenda hospitali wakaweka, daktari kwanza alianza kuniambia hii mguu hata tukiweka hii plaster haita nani, haitarudi.
Plaster.
Sawa, nikamwambia weka tu, akaweka, nikaenda, lakini nikakaa nikifikiria sasa hata kama haitapona, haitarudi vile iko. Sasa hii kitu inanisaidia na nini? Nikarudi hospitali nikamwambia toa. Nikatafuta sasa njia za kutibiwa na kienyeji. Nililetewa waganga wa daktari wa kienyeji wa kunyoosha mguu wanne. Walifika kwa nyumba na kila mwenye alifika pale, kuna ule alifanya siku mbili, mwingine alifika siku moja tu peke yake na akakataa. Kila mmoja alikuwa ananiuliza huko, kwani uko na shida na mtu? Kuna mtu uko na shida na yeye?
Oh.
Hapana. Namuuliza kwa nini? Anasema hii sio kawaida.
Na akienda hata rudi tena.
Hao ni waganga wa hapa ama wa kutoka?
Hapa hapa Nairobi, na wengine walikuwa wa Kongo, wa kutoka Kongo, lakini wako hapa Nairobi.
Yes.
Yeah. So nilijaribu wote. Ikakuwa kabisa mguu. The more wanaendelea kunyorosha mguu, ndio vile mguu inakwenda inakonda, inakuwa ndogo kama vile mtu ule mwenye alipooza akiwa mdogo, ya ule ya kwenda pole ule.
Inakuwa mbovu. Aliye na polio. Kwa hivyo inakonda kabisa, inakuwa ndogo.
So inakonda kabisa, inakuwa ndogo, inabakilia tu hii side ya chini, huku ndo kuna mguu, hapa sasa pamekuwa padogo sana. So nikaanza kushuku, nikaita watu wale mimi hujua mandugu wao wako marafiki nini, nikawaita kwa nyumba, nikawaambia I say mtu hawezi kuliwa na mtu wa mbali sana, nyinyi ndio watu wangu wa karibu, nataka tuambiane ukweli. Vipi? Kwa sababu sasa hakuna vile mtatoka hapa kwa nyumba bila kusema ni nini, nini, nini.
Bila kusema ni nani ameleta hii shida.
Na nilikuwa nimekaa kando, nimeweka chupa whisky hapo kando na nyundo hapo hivyo kwa mlango. Sasa nimekaa pale niko nasema mwenye alifanya hivyo mimi nitavunja na hii nyundo na nimupatie ile kitu anatembelea mtu, ile crutches, yeye aende nayo because siwezi acha mtu aende vile.
Aseme crutches.
Katika hiyo hali ndio sasa kuna watu walikuwa na fununu za mtu ambaye dada fulani ambaye kuna fanya fanya hizo maucha ucha, akasema huyu dada ametuharibia hata sisi biashara zetu, akifika kwako kimpatia hela hawezi kupata tena pesa hivi na hivi. Sasa stories zikakuwa mo. Sasa nikawaambia sasa, wewe dada useme ukweli kwa sababu hautatoka hapa, niko serious. Katika ile hali ndio akaanza kusema seme huu, unajua watu wanasemaka tu vile, mimi niko na sijui kama ni kitu nimewekwa ndani ya mwili, lakini mimi sina uhakika kama niko nayo. Hauna uhakika, na watu wanakuambiaka huko na uchawi na hujaienda hata kwa pastor uombewe, yani haujachukua hatua yoyote ya kusema sasa utafute gisi unaweza itoa. Unajua kenye unafanya. Sasa wewe utaponya. Wale watu walikuwa pale wakamtikisa tikisa hapa na hapa hivi na hivi hivi na hivi. So ile vitisho ilikuwa mingi sana, ikabidi yule dada akimbilie kanisani. Kwa sababu kila kwenye angeenda tayari kule tulikuwa tumeweka watu ambao wanachunguza. Akifika kule tunaambiwa tunaenda tufanya vurugu kule. Ikabidi akimbilie kanisani. So nikarudi tena kule, nikaenda sasa maeneo ya huko Kokuro kwenda kutibiwa.
Kongo sasa. Okay, hapa Nairobi tu.
Hapa maeneo ya Migori ya. Sasa huko nikawa natibiwa huko, mguu ikaanza kukua sawa. Wakati election zilianza nikarudi kwanza Nairobi. Njoo kuja kusikia seme ule dada amekimbilia pale kanisani, yuko pale kwa pasa.
Kanisani.
Nikaita kikundi ya watu simu, watu wakaja na gari ilikuwa pale, tukaanza sasa msako kwenda kutafuta mahali kanisa iko ili twende tufanye sasa uo. Ili kabisa, yani huyo dada ilikuwa aishi kama asipoweza kurudisha hiyo mguu vile inatakikana yani tutaua.
Mumalize.
Mimi nilikuwa nimesema nitaua. Ya, nilikuwa nishafika hiyo level kwa sababu nilikuwa naumia mbaya. Sasa katika hiyo hali ile kwenda kumtafuta sasa kule kwa pastor huko njoo, niliona sasa kumbe nguvu za Mungu ni kitu kingine tofauti. Bwana, nilipatana na Mungu mzima mzima.
Uko na dakika moja. Tueleze ulipatana na Mungu vipi?
Sasa ile yani gia yote ambayo tulikuwa tumetumia, ile speed tulikuwa nayo na ile nguvu tulikuwa nayo, wakati pastor alitokea hivi, kwanza mimi niliona nilishiwa kuliko mimi ndio nilikuwa nachochea ile moto, ilibidi nianze kutuliza ile moto. Nikaanza mungoje kwanza, unajua ni mtumishi wa Mungu.
Twende taratibu.
So twende taratibu hivi na hivi. Akatuambia kujeni, akatukaribisha. Akatuambia huyu dada vile kuko ameshakiri.
Yes.
Alisema yeye amekufanya vile. Na kama yeye amekufanya vile, alisema hata mimi niko nakutafuta, because huyu dada alisema nikutafute nikuombee, kwa sababu usipoombewa hautapona.
Aha.
Kuombewa tu ndio solution unaweza pata, inaweza kukuponyesha.
Ehe. Yes.
Na hapo ndo ikabidi sasa ya wakaniambia msamee, nikamwambia mimi ndamsamea so long as Mungu yangu itarudi sawa, sina shida na yeye, nataka kwa sababu alikuwa ni relative na nilikuwa nampenda sana.
Uliamua. Aha. Yes.
Alafu sasa pastor akaniambia, na katika ile hali ya kuombewa nikaona sasa kama mtu ambaye nilikaa nimekaa kanisani sana, mimi najua kile Mungu anaweza fanya kama uko kwake na kama uko kwake. Nikaona hakuna uponyaji Mungu ataniponya kama sijaamini yeye ndio ataniponya.
Kwa hivyo uliokoka
Nikaamua sasa kupeana maisha yangu yote kwa Mungu.
na mguu imepona.
Na Mungu inapona, niko sawa. Si unaona, umeona video niko nacheza kanisani, nafanya ma praise and worship, mimi nahudumu katika kanisa na kila kitu iko sawa, nashukuru Mungu.
Unacheza vizuri. Amen. Amen. Director anaambia muda umeisha, hatutapita pale.
Ndio.
God bless you. Tunashukuru kwa ushuhuda. He is Caroline Nyanga's husband.
Caroline Nyanga bado ameokoka. Yesu amezidi kumshikilia despite all the challenges she's gone through. Others, God bless you. We meet again next week on My Testimony right here on Tukuza early in the morning. Baada ya saa 3 DJ Kroba tunaenda wapi?
Baada ya saa 3 tunaenda straight into JCC Church to Bishop Alan Kuna and Reverend Kathy Kuna. Then later on join me and Kendi.
Amen.
Yes.
Peace out. God bless you.